Madebe Company Limited inakualika ewe mkazi wa Njombe na Tanzania kwa ujumla kufika katika bustani yao. Hapa utapata miche bora iliyozingatia sifa na kuandaliwa kitaalamu. Uchukuapo mche wa parachichi Madebe Company Limited, tegemea mafanikio makubwa katika shamba lako. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 33 79 59 au simu namba 0759 30 10 67. Nyote mnakaribishwa.
Madebe ndio maarufu kwa kuzalisha miche bora kama mnavyoiona hii miche bora kabisa. Tunawakaribisha sana msimu wa upandaji. Njoo mpate elimu ya upandaji bora na utunzaji katika miche. Sisi tumedhibitiwa na taasisi ya kudhibiti mbegu TOSCI.
Naitwa Zakaria Sairi Mwansasu, mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe. Kama ambavyo tunafahamu ya kwamba siku hii ya leo ya tarehe 27 Novemba 2024 ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji katika wilaya yetu, lakini pia katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, niwashukuru sana kwa kufika katika eneo hili ambapo tunavyo vituo vya kupigia kura ambavyo viko katika vitongoji vyetu 525 na tuna vijiji 108 katika halmashauri yetu na wilaya yetu hii ya Wanging'ombe. Ninachowahamasisha wananchi katika siku hii ya leo, kwanza ni vishukuru vyama vya siasa vyote ambavyo vimeshiriki katika zoezi hili kuweka wagombea. Nitambue mchango wao kwamba tangu mwanzo katika zoezi la kujiandikisha wapiga kura, baadaye uteuzi katika vyama vya kuleta wagombea ili waweze kugombea. Kote huko zoezi hili limekwenda kwa amani, ushirikiano na utulivu mkubwa katika wilaya yetu ya Wanging'ombe. Lakini kwa siku hii ya leo ambayo ni siku ambayo tunahitimisha, nisisitize wananchi kuendelea kujitokeza kwa wingi katika vituo vya kupigia kura. Moja ni kwamba hakuna foleni ndefu ambazo itakukwamisha, lakini ni lazima utumie haki yako ya msingi kwa ajili ya kumchagua kiongozi unayemtaka ambaye atashirikiana na serikali katika kusimamia shughuli za maendeleo katika ngazi. Tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba tunasimamia uchaguzi huu kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo yote, kuhakikisha kwamba kila anayepiga kura, kila mwananchi, amani ipo ya kutosha, na yule ambaye atavunja sheria, basi nasi kama serikali kwa mujibu wa sheria hatutasita kumchukulia sheria.
Tuna vitongoji 525, tuna vijiji 108. Kwa hiyo vituo vya kupigia kura viko 525 kwa sababu vituo vya kupigia kura viko kwenye vitongoji. Mnavyoona wananchi wamejitokeza kwa ajili ya kushiriki kupata haki yao ya kupiga kura kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa na vijiji. Kwa hiyo mwamko wa wananchi ni mkubwa na kama mnavyoona wanaendelea kujitokeza. Na kwetu huku mnajua msimu wa kilimo umeanza. Kwa hiyo yako maeneo ambayo saa 12 walikuwa wameshajitokeza na bado wanaendelea kujitokeza, wengine watatoka mashambani kama mnavyojua kwamba huku saa 10 watu wako mashambani usiku. Kwa hiyo wameanzia mashambani, lakini watakuja kupiga kura, lakini wako ambao wataanzia hapa wanaelekea mashambani. Kwa hiyo hali ni nzuri, tuhakikishe tu wananchi kwamba hali ya ulinzi na usalama pia ni nzuri. Waje wajitokeze, wachague viongozi wao wanaowapenda kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Zingatia ni maelekezo ya namna ya kupiga kura, kwa sababu mwananchi anakuwa na karatasi 4 za kupiga kura, ambao karatasi ya kwanza ya mwenyekiti wa kijiji, karatasi ya pili ya mwenyekiti wa kitongoji, kundi la mchanganyiko la wajumbe wa serikali ya kijiji na kundi la wanawake. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kwa wasimamizi wa vituo kwamba wawaelekeze wananchi namna ya kupiga kura. Na kwenye kundi la wanawake, maana yake mwananchi anatakiwa achague watu 8 wale anaowapenda kwenye chama chochote kile ambacho yeye anapenda kuwapigia. Lakini kundi la wajumbe mchanganyiko pia tumetoa taratibu ili wananchi wakifika kwenye vituo wapewe maelekezo namna ya kupiga kura asije akapoteza kura yake.
Jina langu ninaitwa Maria Gideon Nguhu. Mimi nimeona kuna umuhimu nifike huku kupiga kura kwa sababu Ni haki yangu kuchagua viongozi ambao watanisaidia mimi. Kwa hiyo nimeona kuna umuhimu, ndio maana nimefika hapa na sijapata changamoto yoyote. Kwa hiyo nimepiga, narudi sasa nyumbani. Wapige kura, wachague viongozi wanaowataka ili wawatumikie. Wapige kura, wachague viongozi wanaowataka ili wawatumikie.
Mimi naona tuendelee kupiga kura kuchagua viongozi wetu watakaotufaa, na tunaomba Mungu atusaidie tupate viongozi watakaotufaa kuongoza kitongoji chetu na kijiji chetu.
Wana faida nyingi kwa sababu katika kuishi bila kiongozi huwezi kuishi vizuri.